We celebrate for all you've done, Lord. We give you all the praise. Oh, we testify. We celebrate. Oh, Lord. We give you all.
Naomba nikukaribishe katika asubuhi ya leo. Ni asubuhi, bado ni asubuhi. Asubuhi inaisha saa 6. Fungua Biblia yako katika kitabu cha Zaburi, Zaburi sura ya mwisho na mstari wa mwisho. Somo letu nitaji kuzungumza kuhusu nguvu ya uimbaji. Nguvu ya uimbaji. Zaburi, wale mnaofuatilia utagundua tukisema Zaburi maana yake tumesema nyimbo. Zaburi ni nyimbo. Sasa Zaburi ya 150 mstari wa 6. Hata tukianza pale moja bado inaeleweka. Naomba nisome, imeandikwa namna hii. Haleluya! Msifuni Mungu katika patakatifu pake. Msifuni katika anga la uweza wake. Msifuni kwa matendo yake makuu. Msifuni kwa kadri ya wingi wa ukuu wake. Msifuni kwa mvumo wa baragumu. Msifuni kwa kinanda na kinubi. Msifuni kwa matari na kucheza. Msifuni kwa zeze na filimbi. Msifuni kwa matoazi yaliayo. Msifuni kwa matoazi yavumayo sana. Kila mwenye pumzi na msifu Bwana. Haleluya. Bwana Yesu asifiwe. Wapendwa, naomba nizungumze kidogo tu, kidogo kabisa kuhusiana na nguvu ya uimbaji. Kwenye uimbaji kuna nguvu ya pekee sana. Tunaweza tukaeleza vitu vingi, lakini hebu turudi kwenye uhalisia. Uimbaji wa kiroho, uimbaji unaomgusa Mungu, una nguvu zisizokuwa za kawaida. Kuna vitu ambavyo vinatokea tunapoimba. Tunapoimba kwa kumaanisha, yaani tunaposema kuimba kunakofanya matokeo makubwa, sio kuimba kwa kujiangalia, sio kuimba kwa majivuno ya aina fulani, sio kuimba kwa kufuata sheria fulani, lakini kuimba napozungumza ni kule kuimba ambako kuna sheria moja tu, kwamba ninamwimbia Mungu wangu, kwamba huyu Mungu, yaani unatafakari, unagundua Mungu amekufanyia vitu vikubwa, vitu vya kutisha, vitu ambavyo kwa ufahamu wako usingeweza kufanya. Ukigundua ya kwamba Mungu amefanya vitu vikubwa, unaamua kuimba kwa nguvu hiyo hiyo ambayo Mungu amekujalia, bila kujali utaalamu fulani. Jamani, Yesu asifiwe. Ninaposema utaalamu simaanishi kwamba utaalamu ni mbaya. Utaalamu ni safi tu kabisa. Lakini naomba niseme tu kwamba unielewe kwamba utaalamu uache ukae hapo, lakini ukweli ni kwamba shida inatokea pale ambapo mtu anapoimba bila kujua anamwimbia nani na wa kiwango gani, ana heshima kiasi gani, hapo anapoteza mwelekeo wa kuimba, maana hawezi kuimba kwa heshima.
Heshima, anaimba tu kwa kufuata kanuni ya utaalamu, lakini ukiimba kutoka kwenye vina vya moyo,
Oh, haleluya.
Kwenye vina vya moyo unampenda Bwana, unajua amefanya vitu, Bwana atakubadilisha, Bwana atatengeneza. Hata hiyo sauti ambayo haikuwepo itarekebishwa, itanyooka tu, maana unaimba kutoka
kwenye vina vya moyo.
Hebu mchapie Bwana Yesu makofi
kama kuimba. Napenda kuimba sana. Kuimba ni jambo jema. Hata kama unaniona wakati mwingine, jamani, usinifuate mimi. Naomba unielewe tu vizuri. Mimi unaweza ukaona niko na nani polepole, nacheza polepole, lakini kwa ndani nilishachemka sana. Ni polepole tu ya mwili,
lakini kwa ndani nimechemka.
Hebu kama unanielewa, piga makofi na vigelegele kwa Bwana Yesu. Kuna vitu vikubwa kwenye kuimba. Kuimba ni jambo jema wapendwa. Kuimba, hebu sikiliza,
wako mabubu
hawezi kuimba.
Mabubu wanatamani waimbe,
lakini hawawezi kuimba. Unashangaa mtu sio bubu. Tukiambiwa tuimbe, mtu ndio yule unashangaa. Anakuwa ni kama ana mawazo sasa, anapiga makofi, yuko anaangalia heshima yake. Una heshima gani ndugu yangu tunapomwimbia Bwana? Hebu kama unanielewa, unatakiwa kuimba kweli kweli.
Haleluya, haleluya. Unatakiwa kujiachilia, na hizo ndizo ibada za Kipentekoste. Hatuimbi kwa mazoea, tunaimba kwa kumaanisha.
Amen.
Tunaimba kwa kumaanisha
bila kupoteza muda.
Kwa asili uimbaji uko ndani ya mtu. Kwa asili uimbaji uko ndani ya kila mtu.
Na ndio maana wewe utaangalia tu kama waimbaji wanaanza kuimba, huyo mtu akinogewa, unaanza kuona anaanza miguu pole pole, mwisho na kichwa kinafuata, alafu mwisho unaona na mikono inafuata. Wengine wanashinda mpaka kujizuia, wanasimama, wanapepea mikono, wanaanza kucheza.
Kwa nini uimbaji uko ndani? Uimbaji wa kiroho unapoimbwa, watu wote ni kama wanaamshwa. Uamsho wa pekee unatoka ndani ya mtu.
Sema amen. Uimbaji uko ndani yako. Na unashangaa mtu anasema, unajua mimi sijui kuimba, mimi sijui na nini. Shida tu ni kwa sababu hajui namna ya kujiachilia. Ukijiachilia, kila mtu ana sauti, tena sauti ya kupendeza kweli kweli. Haleluya! Hata na mimi nikiachilia hapa, utaanza kusema hiyo nayo ipo kumbe. Haleluya!
Sauti, kila mtu ana sauti na kila mtu ana vionjo vya pekee, kila mtu kwa namna yake.
Unajua sauti ziko nyingi, hata kama wote ni watu, hata kama tunazaliwa tumbo moja, lakini sauti tofauti. Kuna mwingine akiimba, yani hata kuzungumza tu ni tofauti. Huwezi kuzungumza kama Gileadi. Gileadi ni Gileadi tu. Wewe na sauti yako. Na mara kadhaa tumekuwa tukisema usige sauti ya mtu. Wewe tumika kama ulivyo. Amen. Usianze sijui unatengeneza sauti kama ya mtu fulani.
Mungu ameweka sample zote na kila sample ina upako wake.
Haleluya.
Mungu anataka watu
waimbe, tena sio waimbe kawaida, kiroho.
Kwa hiyo iko nguvu ya uimbaji. Kwa nini Mungu anataka
wote waimbe? Sikiliza haya maneno, anasema kila mwenye pumzi na aimbe, kila mwenye pumzi na amsifu Bwana. Haleluya. Yaani amefunga pale, anasema kila mwenye pumzi na amsifu Bwana. Haleluya. Bwana Yesu asifiwe.
Kitu gani? Inaonyesha kwamba kuimba ni kanuni ya watu wote. Usiniambie unajua kwaya basi waimbe tu kwaya.
Kila aliye na pumzi.
Hebu tazame jirani yako. Ulize una pumzi na wewe? Tikisa tu ulize una pumzi?
Kwa maelezo mengine, yule ambaye hatakiwi kuimba ni aliyekufa. Lakini kama bado wewe ni hai, hutakiwi kunyamaza. Vinginevyo unataka kumwambia Mungu kwamba ninyang'anye sauti, mimi sitaki. Lakini ukweli, maelezo haya yanaonyesha kwamba kila aliye na pumzi, kila.
Sasa nashangaa kuna watu wana heshima sana. Na heshima sana na kuwa najiangalia tu. Mimi siwezi kuimba. Nataka niseme na wewe kidogo nikushauri.
Hakikisha unaimba. Mungu hajakupatia sauti bure, anataka hiyo sauti imsifu yeye.
Mimi wanashangaa, unajua hata ndege wanatushangaa. Ndege wanaamka wanasifu. Kwa hiyo ukitaka kuelewa tu amka asubuhi asubuhi mapema. Utashangaa ndege wanasifu. Wanaimba kabisa. Kwa mtindo gani? Kwa mtindo wa kwao. Tena utaona ndege anatoka hapa kwenye lile tawi, anarukia huko, anaruka tena. Yaani hapo kanasifu hapo. Na nimeshangaa hata na kuku. Jamani, haleluya. Lile ni jogoo kabisa, ulishawahi kulisikia. Linapigana makofi. Halijali hata kama umeliweka chini ya uvungu.
Wenyewe linapiga makofi ya nguvu kweli kweli. Linasema utukuzwe Yesu. Haleluya. Hata kama hujalipatia ruhusa, wenyewe halina taarifa hiyo kwamba una heshima kiasi hicho. Imradi jogoo limeamka, linajua cha kwanza.
Kumsifu Bwana. Haleluya. Mtu mmoja, ngoja nikwambie. Unajua kuna maombi pia ya nani ya hofu. Mtu mmoja akawa ni mgeni mahali fulani. Sasa akawekwa kwenye chumba fulani, hakujua. Humo chumbani huko chini ya uvungu huko kulikuwa na jogoo. Jogoo ile asubuhi akamsifu Bwana. Yule mtu alishtuka usingizini anaanza kukemea,
Kwa jina la Yesu pepo.
Kumbe ni kuku yuko anamsifu Bwana.
Mungu hawezi kukuomba ruhusa, anajua kanuni, anaelewa.
Bwana Yesu asifiwe. Bwana Yesu asifiwe.
Uimbaji wenye nguvu unasababisha matokeo makubwa, mabadiliko, vitu vya kushangaza vinatokea. Kwa nini?
Kuna watu wameimba. Amen. Iko nguvu katika kuimba. Nashangaa hata waimbaji wengine wanafika mahali kulingana na ustaarabu, anasema najua huyu anaimba sana, sijui anafanyaje. Unataka aimbe kama unavyotaka, kwani anakuimbia wewe?
Acha aimbe vyovyote atakavyoimba, amejaliwa na Bwana kuimba kwa kiwango hicho.
Acha maneno,
Wacha na msifu Mungu. Huwezi kujua amemfanyia vitu gani.
Mara zote nimekuwa nikisema kuna mwingine hajui kushuhudia. Sasa hujui kushuhudia, jamani, hata tukiweka wimbo si ucheze basi kuonesha kwamba unamshukuru Mungu. Sasa kushuhudia umeshindwa, bado hata kuimba umeshindwa. Hivi unataka nini?
Mungu akufanyie nini? Mungu asikufanyie? Mbona anakupenda kiasi kikubwa sana? Jamani, Yesu asifiwe.
Lakini wataalamu wamesema ya kwamba kuimba ni dawa. Wale wote wenye msongo wa mawazo kitaalamu wanashauriwa waende kwenye kumbi za starehe, mahali pa vichekesho, mahali pa watu wanafanya vitu vya kuchekesha. Akicheka eti anaongeza siku.
Tazame jirani yako usoni, tazame tu, tazame. Ukiona makunyanzi usoni, mshike mkono muulize, una shida gani ndugu? Una shida gani? Mwambie changamka, tikise tikise, mwambie changamka mpendwa.
Haleluya! Kuimba.
Sasa wengine wapendwa hapa, yani mpaka ukimwangalia usoni unataka kukimbia. Yaani amekasirika, utafikiri amegombana na wanyumbani wote. Alafu sio hivyo tu, alipokuja njiani akagombana na wengine, alipofika na kanisani akagombana tena kanisani. Amekaa tu, yani utafikiri kuna shida ya kutosha. Kuna semaji mmoja kwenye redio ya Kwizera anasema,
Unaniambia nibebe hali.
yaani sasa ni kama amebeba
Likasuru lote amelibeba kichwani, hacheki, hafurahi, amenuna tu.
Hivi unaweza kununa kwenye ibada kama hizi?
Acha kupelipeli.
Hebu mwangalie tena jirani yako usoni, muulize, mbona huna upendo?
Mwambie marufuku kununa kwenye ibada. Haleluya!
Sikiliza Mungu, kuimba kunasababisha matokeo makubwa. Niombe tusome Biblia. Wakati wa mfalme mmoja anaitwa Jehoshaphat, Mambo ya Nyakati wa Pili, tuangalie jambo hili.
Uimbaji wenye nguvu, uimbaji wa kiroho
Unafanya vitu vya kushangaza sana. Naomba unielewe vizuri. Ni mistari mirefu kidogo, tuisome. Nyakati wa Pili sura ile ya 20 mstari wa 13 mpaka 17. Biblia imeandikwa namna hii: Wakasimama Yuda wote mbele za Bwana pamoja na wadogo wao na wake zao na watoto wao. Ndipo Yahazieli mwana wa Zekaria mwana wa Benaya mwana wa Yeieli mwana wa Matania Mlawi wa wana wa Asafu akajiwa na Roho ya Bwana katikati ya kusanyiko, akasema, sikieni Yuda wote nanyi mkaao Yerusalemu, na wewe mfalme Yehoshafati, Bwana awaambia hivi, msiogope wala msifadhaike kwa ajili ya jeshi kubwa hili, kwani vita si yenu, bali ni ya Mungu. Kesho shukeni juu yao, tazameni wanakwea kwa kupandia sisi, nanyi mtawapata penye mwisho wa bonde, mbele ya jangwa la Yerueli. Hamtahitaji kupigana vita. Jipangeni, simameni, mkauone wokovu wa Bwana ulio pamoja nanyi. Enyi Yuda na Yerusalemu, msiogope wala msifadhaike. Kesho tokeni juu yao, kwa kuwa Bwana yu pamoja nanyi. Amen. Bwana Yesu asifiwe.
Hapa maandiko haya tuliyoyasoma ni wakati Yuda wako kwenye msukosuko kweli kweli, ni wakati wako kwenye shida, ni wakati kuna jeshi limejipanga kupigana nao, ni wakati kuna vita. Hofu ikatanda, wakaogopa. Walipokuwa wameogopa, wana hofu, nabii akasimama. Bwana Yesu asifiwe. Nabii akasimama na kuleta unabii, akasema, sikilizeni Yuda wote na mfalme Yehoshafati, msiogope wala msifadhaike, hamtahitaji kupigana. Bwana yu pamoja na ninyi, yeye atapigana badala yenu. Akasema, msihofu, ninyi jipangeni tu, Bwana atakuwa pamoja na ninyi. Amen. Sikiliza katika mstari wa 20, mstari wa 20 mpaka 24. Biblia inasema wakaamka asubuhi na mapema, wakaenda nje katika jangwa la Tekoa. Nao walipokuwa wakitoka, Yehoshafati akasimama akasema, sikieni enyi Yuda nanyi wenyeji wa Yerusalemu, mwaminini Bwana Mungu wenu, ndivyo mtakavyothibitika. Waaminini manabii wake, ndivyo mtakavyofanikiwa. Naye alipokwisha kufanya shauri na watu, akawaweka wale watakaomwimbia Bwana na kumsifu katika uzuri wa utakatifu, wakitoka mbele ya jeshi na kusema, mshukuruni Bwana, kwa maana fadhili zake ni za milele. Nao walipoanza kuimba na kusifu, Bwana akaweka waviziao juu ya wana wa Amoni na Moabu na wa mlima wa Seiri waliokuja juu ya Yuda, nao wakapigwa. Kwani wana wa Amoni na wana wa Moabu waliwaondokea wenyeji wa mlima wa Seiri kuwaulia mbali na kuwaharibu. Nao walipokwisha kuwakomesha hao wakao Seiri, wakajitia kuharibu kila mtu mwenziwe. Hata Yuda walipofika mnara wa kulindia wa jangwani, wakalitazama hilo jeshi, nao angalia, walikuwa maiti walioanguka nchi, wala hapana aliyeokoka. Amen. Nguvu ya uimbaji. Sikiliza jambo hili kubwa wapendwa.
Watu wamejipanga kwa vita, wana wa Amoni, wana wa Moabu wamejipanga ili wampige Yuda. Hawa wana silaha, hawa wana mapanga, hawa wana mikuki, wamejipanga ili wawamalize. Na walipokuwa wamejipanga wanataka kuwavamia kama kesho yake, Biblia inasema Yuda wakaanguka mbele za Bwana. Walipokuwa wakimwadhimisha Bwana, Bwana akamwinua nabii katikati yao, akawaambia, wapendwa, hata kama wamejipanga hawa watu, hata kama wako tayari watupige, lakini Bwana yuko pamoja Na Bwana kama akiwa pamoja na sisi, hakuna jambo litakalotudhuru.
Msiogope. Na sisi.
Bwana akiwa upande wetu, ni nani atakayekuwa juu yetu? Wale watu wakatiwa moyo, lakini walipomsikia ndipo Kesho yake mfalme wakati anatafakari
Yale maneno, Bwana akasema na yeye na akampa utaratibu namna ya kwenda.
Bwana akamwambia, panga waimbaji watangulie mbele ya jeshi, mwende mpigane vita.
Kitu cha ajabu sana. Huwezi kwenda kupigana na mtu ana silaha, wewe ukaenda unabeba silaha ya uimbaji. Kitu cha ajabu sana.
Wale watu walipokuwa wanajiandaa, hofu bado ikatanda, wakasema ni kitu gani hiki? Mbona tunaelezwa kitu kisichoeleweka? Watu wana silaha, sisi twende tunaimba.
Mfalme Yehoshafati bado akasimama akasema,
Wapendwa, mwaminini Bwana ndivyo mtakavyothibitika, lakini waaminini manabii wake
ndivyo mtakavyofanikiwa. Ndipo Biblia inasema akawapanga waimbaji, panga safu mbele, jeshi likawa nyuma, hawana silaha yoyote,
hata kama walizibeba, lakini kama hawana silaha, maana Bwana yeye ni silaha tosha.
Naomba unisikie kwa makini.
Wale watu,
Yaani ni kama hivi tungesema kuna vita, alafu tuseme waimbaji wote mstari wa mbele, njoni hapa. Haya, imbeni, tunaendelea mbele.
Hao tunaowakabili wana silaha, lakini tunawaambia waimbaji, endeni mbele. Wenye hofu wataanza kuimbia sauti ya nne. Ndivyo ilivyokuwa. Yehoshafati akasema, aminini maneno ya manabii, ndivyo mtakavyofanikiwa.
Na mimi naomba niseme wapendwa, yaaminini maneno ya manabii.
Manabii tupo, manabii tunafanya kazi, manabii tunaponena tunanena yale yatokayo kwenye kiti cha enzi. Naomba niseme, kama ungekuwa unaongea na mimi hapo nje, ongea na mimi kama Gileadi, lakini nikisimama madhabahuni siongei vya kwangu, naongea mambo ya Mungu. Lazima uelewe, kama wewe ni wa kiroho, lazima utambue tunanena yatokayo juu. Hatuna mikwara ya kawaida, hatuna ujanja madhabahuni. Tunaelewa
Mungu ni Mungu.
Mungu anashughulika na watu. Mungu anatuelekeza
Tuzungumze vitu gani? Hatuzungumzi kwa mazoea. Amen. Haleluya.
Nasema haleluya. Nasema haleluya. Nasema tena haleluya.
Hatuzungumzi kawaida. Na ndio hapo, ngoja nikwambie kidogo, nikudokeze. Inawezekana hujaelewa. Wakati mwingine hata uponyaji wako umechelewa kwa sababu
huamini, huelewi. Unapopewa maelekezo unabaki unashangaa,
sio amesema fulani, amesema fulani, amesema fulani.
haya, Subiri uone Mungu kama atakuja kuhubiri hapo. Subiri. Lakini kama unaelewa, unajua watumishi wa Bwana wanasemeshwa na Bwana, wananena yatokayo kwenye kiti cha enzi. Ukielewa hivyo, uponyaji ni wako. Ukielewa hivyo, vifungo vinaachia. Ukielewa hayo, unafunguka. Haleluya!
Usipoelewa unabaki vile vile, utabaki na mazoea yale yale. Wakati wengine wanafunguliwa, wewe unashangaa. Nirudie tena, kama hujaelewa, subiri uone kama Yesu atakuja kuhubiri hapa. Kama atakuja, basi ndio uponyaji wako siku hiyo.
Lakini kama tunaelewa,
lazima tufuatilie, tujue. Shike mkono jirani yako, muulize, unaelewa?
Bwana Yesu asifiwe.
Haleluya!
Sikiliza, iko nguvu katika uimbaji, iko nguvu.
Wale watu walipoanza kuimba, wakaimba tena, nawaambia msifuni Bwana kwa wingi wa ukuu wake, elezeni hali ya Mungu.
Na ndugu waimbaji, ngoja niseme na ninyi hamjanielewa, hata na ninyi hamjanielewa bado, ingawa unaimba. Iko hivi, imbeni ukuu wa Mungu, imbeni namna Mungu anafanya vitu vya kushangaza. Na kama mnaimba namna hiyo, hata ninyi watunzi,
Tungeni ukuu wa Bwana jinsi ulivyo wa pekee. Na kwambia tukiimba nyimbo hizo Bwana atashuka. Biblia inasema yeye anakaa juu ya sifa, maana yake akiona watu wanasifu katika roho,
ni kana kwamba anaacha shughuli zingine anakuja zingine. Watu wangu hao wananiimbia kweli kweli. Yaani wanapokuja sasa hapo, kama akitembelea Murusi, nakwambia wale wote wenye shida lazima wafunguke,
maana amekuja mzee wa siku, na anapokuja lazima amani itawale, lazima vifungo vya watu viachie, maana amekuja mwenyewe.
Haleluya! Ndipo wakaanza kuimba. Walipoimba, unajua mimi na utafakari ule uimbaji ulikuwa wa ajabu sana. Naomba nisisitize tena, waimbaji sio kama huu tunaoimba uimbaji huu, hapana. Sikiliza,
unaimba unajua mbele yako kuna mtu ana silaha, anakuja ili akupige, anakuja ili akumalize. Wakati wanaimba, maana yake waliimba kweli kweli, na mioyo yao ilikwenda kwa Bwana kweli kweli. Hawakuwa na mchezo wa aina yoyote. Kama ni kuimba,
Bwana wewe ni mkuu sana,
walitoa sauti,
wala haijalishi sijui walipanga sauti gani, sijui kama walipanga, isipokuwa kila mmoja alikuwa anaimba tu, anapaza sauti,
anasema Bwana wewe ni mkuu sana, unayo mamlaka, una uwezo wa ajabu.
Kwa kujua kwamba kwa uimbaji huo tayari ndipo watakuwa wamejiponya. Na kweli walipoimba wakamgusa Bwana, Bwana akageuza ule uimbaji, akageuza ile sauti kuwa silaha ya pekee ya kupambana na wale maadui.
Sikiliza kilichotokea, alibadilisha ile sauti, ile sauti ya uimbaji ikawaendea maadui.
Ilipofika kwa maadui wakasikia vibaya, kila mtu anavurugikiwa tu. Kisoma vizuri Biblia inasema wakavurugikiwa, kila mtu akachanganyikiwa.
Na kumbe badala ya kuwaendea Wayuda, badala ya kwenda mbele ili wapigane na Wayuda, kila mtu anavurugikiwa, anamwona mwenzake ni hovyo, hafai, anachukua silaha anapiga mwenzake, au akimuwai anampiga mwenzake, wote wakauana. Biblia inasema walipokuwa wamemalizana,
ndipo Bwana akaachilia kaupepo kapekee, wale watu wakanyamaza. Ndipo wakasema tujielekeze mbele.
Bado wana ujasiri wa pekee wa kusonga mbele, ingawa walikuwa wanajua kwamba kuna vita, hawajajua kilichotokea, lakini wakasikia msukumo wa kusonga mbele ili wakakabili hilo jeshi. Walipokwenda, Biblia inasema walipofika mwanzoni mwa kituo, mahali walipokuwa wameweka kambi,
wanashangaa kumbe kuna maiti, maiti. Wanashangaa nani akapiga hawa maadui zetu, maiti, maiti. Biblia inasema kwamba wakaanza kubeba vitu vyao, badala ya kusikitika, sasa ni neema. Bwana Yesu asifiwe.
Wakaanza kubeba mavyakula. Biblia
Nasema nguvu ya uimbaji. Na ninaposema uimbaji, mimi binafsi namshukuru Mungu sana sana sana. Namshukuru Mungu wa mbinguni sana.
Kila anayeimba hapa,
Hakuna anayeimba vibaya. Inawezekana hujanielewa, lakini utanielewa kesho.
nasema Bwana amejibu maombi yangu. Hapa kuna vipawa vya uimbaji. Kiu yangu ni ili tuimbe, kiu yangu ni ili tuhubiri, kiu yangu
Ni ili tutoe huduma
kwa Kasulu, tutoe huduma Kigoma, tutoe huduma Tanzania, tutoe huduma na nje ya Tanzania. Ndivyo ilivyo, ndiyo kiu yangu. Kama Bwana atanitoa hapa, ndiyo kiu yangu, lazima twende mbali, sitaki kuishia hapa, maana
nasikia sijaitwa kwa ajili ya hapa tu peke yake.
nimeitwa pia kwa ajili ya ng'ambo, nimeitwa kwa ajili ya nje. Wapendwa, naomba niseme viko vipawa hapa ambavyo vitakwenda, vitainuka na Bwana atatenda jambo la pekee.
Lazima tujue
Bwana yuko upande wetu,
wapendwa. Amen.
Maombi yangu
Namshukuru Mungu yamejibiwa.
na lazima tutoke, wala hatutaimba hapa tu, tutakwenda hata nje ya hapa,
Maana Bwana hajatuita tuwe hapa. Lakini pia nirudie tena, hata wainjilisti hawatahubiri hapa tu. Wainjilisti watahubiri nje ya Kasulu, nje ya Kigoma, nje ya Tanzania, watahubiri.
Lakini hebu turudi, uimbaji unasababisha matokeo makubwa. Waimbaji msiimbe kwa mazoea.
Uimbaji nao uzungumza ni ule uimbaji unaomgusa Bwana. Uimbaji ukimgusa Bwana nazungumza ni kama anaacha shughuli zingine, ni kama anaacha mahali pengine, ni kama haweki nguvu kubwa mahali pengine, anasogea mahali ambapo watu wanamsifu, ambapo wanajua, wanaufahamu. Naomba niseme hata kutokuimba ni kupunguza uwezo wako.
Maana yake Bwana akikuangalia anaona kama huna ufahamu mzuri, maana amekujalia kila kitu, lakini huwezi hata kutoa sadaka ya uimbaji. Unakuwa umenuna tu, sijui unataka mshukuru kwa lipi? Oh, unataka Bwana akufanye kuwa Mungu. Lakini wanaoelewa, wanaoelewa kusikia kuna uimbaji
Oh, haleluya. Wanajiachilia.
Bwana anaacha shughuli zingine, anahamishia makao hapo. Biblia inasema yeye anaketi juu ya sifa. Maana yake mahali penye sifa yeye anakuja anakaa hapo. Maana yake akikaa hapo,
Wote wenye taabu na shida zinaondoka, na wala haitakuwa na haja
ya kuombewa tena. Bwana akishuka, nguvu yake kuu inayopanda hapo, wote wanafunguka, maana uwezo wa Bwana
hauhitaji mpaka waombe watu. Bwana Yesu asifiwe. Wenye gereza la Filipi wakaimba. Tunaimba tunasema Paulo na Sila kaimba, milango ya gereza ikafunguka.
Tunafahamu tunapozungumza vitu vya namna hii,
Gereza, hakuna gereza ambalo halifungwi kwa makufuli makubwa, lakini uimbaji ulishawahi kufanyika funguo. Ile funguo ya uimbaji ikapenya kwenye yale makufuli, makufuli yakaachia, watu wote wakawa huru, hata akina Paulo na Sila waliokuwa na mikatale, kwa maana ya minyororo, kwa maana ya pingu, wale wafungwa, Biblia inasema kwa mikatale na pingu zote zikalegezwa,
wakasikia raha. Wote waliokuwepo wakasikia kufurahi, hawakujua tena kama wamefungwa. Oh, haleluya, haleluya!
Hebu mchapie Bwana Yesu makofi kama unanielewa. Wapendwa, uimbaji una nguvu isiyokuwa ya kawaida. Vifungo vinaachia, watu wanakuwa huru. Haleluya!
Barikiwa sana. Uimbaji, uimbaji wapendwa. Wakati mwingine unapokaa umenuna ndio unasababisha matatizo yako. Kwa nini usababishe matatizo ndugu?
Jiachilie kwa Bwana, jiachilie. Unapokuwa kanisani, hongera sana, una heshima, una heshima zote, lakini yupo mmoja mwenye heshima, huyo akiswichi off, hiyo heshima yako yote inapotea. Kwa kuwa Bwana amekuacha huru, hebu msifu.
Bwana Yesu asifiwe. Bwana Yesu asifiwe. Nasikia tuimbe tu sasa. Nimemaliza. Nasikia tuimbe kabisa. Haleluya, haleluya. Haleluya, haleluya. Haleluya. Nasikia tuimbe tu wapendwa. Kama umenielewa, naomba ufungue kinywa chako, mwimbie Bwana, mwimbie Bwana kabisa. Naomba unielewe mpendwa, kama utaelewa, kama utaelewa, paza sauti yako, mwambie Bwana, mwimbie Bwana kabisa. Taimba ule wimbo naupenda sana, sema anazo nguvu, anazo nguvu, sijui naanzaje mimi sijui, lakini hebu
Kama unaelewa Bwana anazo nguvu, aachilie nguvu juu yako na vifungo vyote vitaachia. Mchana wa leo ni mchana wa baraka kwako. Hebu panua kinywa chako uimbe bila mchezo, ondoa mchezo, imba kwa Bwana.
haleluya, nguvu, anazo nguvu.
Wa thamani, Yesu wa thamani.
Oh, haleluya.
Usimwangalie jirani yako, wewe mwambie Bwana, Bwana.
Kinywa chako mshukuru Bwana, mshukuru Bwana, mshukuru Bwana. Inua kinywa chako mshukuru Bwana, mshukuru Bwana, mwambie Bwana asante kwa matendo yako, mwambie Bwana, mshukuru Bwana tu kwa kukulinda, amekufanyia vitu vikubwa. Haleluya, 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 haleluya. Mshukuru Bwana kwa kinywa chako,
Mwambie Bwana asante. Ni mengi Bwana amekufanyia, ni mengi Bwana ametenda.
Yes. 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 Yes.
Katika jina la Yesu, katika jina la Yesu, nakamata roho chafu, nakamata mamlaka za giza katika ulimwengu wa roho, katika jina la Yesu aliye hai. Kila aina ya ngome zote zinazosimama kumtisha mtu, naziangusha kwa jina la Yesu, naziangusha kwa jina la Yesu. Zianguke, nasema zianguke kwa jina la Yesu.
Yes.
Yesu, umejawa na nguvu, umejawa na uweza. Wewe uliachilia tetemeko kwenye gereza la Filipi, watu wako wakawa huru. Wewe uliachilia tetemeko, ngome za Yeriko zikaanguka.
Yes.
Sema na mioyo ya watu wako sasa, sema na mioyo ya watu wako sasa, sema na mioyo ya watu wako sasa. Sema na mama huyu, sema na mama huyu, sema na kijana huyu, sema na binti huyu, sema na watumishi wako, sema ee Bwana, na watoto wako, sema na sisi na majibu ya watu wako Bwana.
Yes. Yes. Umejawa na nguvu, umejawa na uwezo, umejawa na mamlaka. Katika jina la Yesu Kristo,
Kila aina ya pango la uharibifu uliofanya mauzo na kina, katika jina la